Okay, mambo vipi mtazamaji wa Seka Media? I hope uko poa bana. Kama hauko poa, mimi nakuombea kinoma noma kwa Mwenyezi Mungu aweze kufanyia wepesi ili uweze kurudi kwenye harakati zako na uendelee kuenjoy maisha, au sio bana? Sasa kabla ya yote, nakuomba uweze kugusa hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe na uguse hiyo alama ya kengele ili uweze kuwa unapokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu, au sio bana? Kichwa cha habari cha leo kinamhusu Chino. Bado Chino tunaye bana, kwa sababu design kama Chino amejaribu kuiteka hii wiki kabisa yote, yani design kama ameinunua na kailipia, kwa sababu kila kona unakopita story ni Chino Wanaman na gang yake, umeona bana. Lakini pia tumeweza kuona hapa juzi kati Jaivah naye ameweza kupata nafasi ya kufanya interview sehemu tofauti tofauti, naye pia akaweza kushare what's going on kwenye upande wa Bad Nation na Chino Wanaman, au sio bana? Lakini kama tulivyokuwa tumeongea mwanzo ni kwamba kinachotakiwa kufanyika sasa hivi sio kuentertain issue ambayo inaendelea kati ya Chino pamoja na Marioo, kwa sababu ukiangalia hakuna faida yote ambayo tunaweza tukaipata endapo kama tukiendelea kuentertain hii issue ambayo inamhusu Marioo pamoja na Chino Wanaman, au sio? Sasa leo Chino ameweza kufanya interview kwenye kituo kimoja cha radio, akatoa sasa leo ndo kadhihirisha kwamba yeye yuko tayari kwa lolote lile, yani iwe vita iwe nini, yeye yuko tayari kwa chochote kile ambacho Marioo ataamua au Watanzania wataamua, au sio bana? Na hii interview ameifanya kwenye kituo kimoja cha radio hapa nchini na akaweza kuongea na mtangazaji. Alimuuliza swali ya kwamba vipi ikitokea labda watu wakawakutanisha pamoja wakawaambia basi myamalize mambo yenu, Chino Wanaman alijibu kwamba sitaweza kuomba msamaha. Umeona bana, kwa sababu anavyodai ni kwamba jinsi ambavyo watu nyewe mnachukulia sio vile ambavyo mambo yalivyo kiundani. Kwa hiyo inawezekana labda kuna vitu ambavyo Chino Wanaman amefanyiwa na Marioo ambavyo sisi hatuvijui kama mashabiki. Kwa hiyo anavyoongea hivyo inabidi tu appreciate feelings zake, lakini tukiongea kwenye biashara na maisha yenyewe ya kimziki ya sanaa, na ukiangalia sasa hususani nchi yetu hii, lakini tukiangalia pia ukubwa wa msanii ambaye analeta naye bato, tunaona kabisa kwamba Chino, kwa mtazamo wangu sasa binafsi ni kwamba Chino ingebidi atulie, hata kama yametokea mambo mabaya kutoka kwa issue, kutoka upande wa pili, upande wa Marioo, ingebidi tu avunge kinyamwezi aendelee kupiga kazi, watu ndo wamuulize yeye, yo, what's going on, mbona tuoni zile ambazo tulikuwa tunazionaga mwanzo, labda Marioo akiwepo na wewe unakuwepo na wewe sehemu ambayo upo Marioo yupo, watu wamuulize yeye aweze kuelezea labda situation au aweze kuikwepa na vitu kama hivyo. Lakini yeye kwa kutoka tu ile day one na nini, tangu ile siku ya Jumapili ambapo alikuwa na show yake maeneo ya Kidimbwi, ametoka tu akaanza kuongea kwamba Marioo amenifanyia hivi na nini na nini. Sasa media nyingi unajua zinahitaji content, sio? Kwa hiyo lazima zikutafute wewe uweze kumwongelea Marioo vibaya ili waweze kupata content, watu waweze kufuatilia, watu waweze kupata ugali uende kinywani, au sio bana? Lakini kwa upande wa pili unashindwa kuangalia upande wako. Wewe unaweza kuona okay, hii wiki nzima yote naongelewa mimi, kila kona Chino, kila media Chino, kila blog Chino, kila wapi Chino, wapi Chino, comment sijui Chino, kila kitu Chino. Wewe unaweza Chino anaweza akahisi labda yuko sawa au ametrend au ameshika na vitu kama hivyo, lakini inabidi afikirie kwamba baada ya huu upepo ni kitu gani ambacho kitakuja kuendelea, kwa sababu sasa hivi ameachia ngoma yake, lakini tunaongea ukweli, ngoma yake ambayo ameachia ina siku 6, lakini mwendelezo wake sio mzuri, kwa sababu ameididimiza ngoma kutokana na hii situation ambayo ameizalisha, au sio bana? Kwa hiyo binafsi mimi sisapoti haya mambo ya bifu ya Marioo pamoja na Chino. Marioo mwenyewe kakausha unyama, hatujui yeye labda ana maana gani, lakini binafsi mimi nikimwongelea Marioo tangu ametoka na ngoma yake ya Daku Gumu Kweli, sijawahi kumsikia Marioo amemlalamikia mtu yoyote, kuanzia management, kuanzia nini, kuanzia nini, hajawahi kuzungumza chochote. Na Marioo kumbuka, ameweza kukaa na wasanii wengi sana, amekaa kwa Matonya, amekaa kwa hadi kwa nani, kwa Rich Mavoko amekaa. Kuna wasanii wengi ambao wanahusikaga sometimes kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Unaweza usitoboe kwa wakati huu ambako upo na msanii huyo ambaye anakupa support, lakini kumbuka hata kama ukiondoka kwake, hata kuacha kama ulivyokuwa mwanzo ambavyo umerudi, yani kipindi kile ndo unatoka labda bush unafika unafikia kwa huyo mtu, hata kama ukiondoka lazima kuna vitu unakuwa umeshavipata. Marioo ashakana kwa Matonya yule. Marioo, kuna watu ambao wanamfahamu Marioo wanadai kwamba Marioo ashafulishwa sana boxer kwa Matonya, lakini hajawahi kuongelea chochote kile kuhusiana na kwamba labda mimi nishaishi kwa mtu fulani ashaye kunifanyia vitu hivi na hivi na hivi na hivi, unaona. Lakini Chino yeye anaweza akahisi kama ni wakati sahihi wa kuweza kuyaongelea haya.
Kuweza kumuongelea vibaya Marioo. Yani anaweza akaenda interview baada ya kupromote ngoma yake ambayo imetoka, anafika pale story nzima inakuwa ni kuongelea maswala ya Marioo. Wakati huo tunajua kabisa kwamba Marioo amekaa kimya. Kwa muda huu Marioo akiachia wimbo, Chino inakuwa story zake zimeisha, kwa sababu watu watataka kuanza kutaka kujua Marioo, okay, ameachia nyimbo, okay, labda akaanza media tour. Marioo akishaanza media tour, labda anaenda kufanyia ngoma yake ambayo ameachia kwa wakati huu, let's say next week au hata next month, umeelewa? Akaachia ngoma afu akaanza kufanya media tour, lazima Chino anakuwa amepotea mazima. Chino asije akafikiria kwamba kuwa na gang na nini ni rahisi kusurvive kwenye hii game. Inabidi ajue kwamba kuna magiant wengi sana ambao walikuwepo kwenye hii game, walipewa nafasi wakaitumia vizuri. Baada ya kutoka kwenye ile nafasi ambayo walikuwa wamepewa, maisha yao yalibadilika kinoma noma, mpaka leo wanasafa ili waweze kurudi kwenye mainstream. Kwa hiyo Chino inabidi apoe, inabidi akae chini atafakari pamoja na gang yake, au kama kuna management au kuna mtu anamlaghai, inabidi wakae chini wadiscuss, waone kwamba ili swala inatosha na kama vipi twende tukamwombe mwamba msamaha, tuendelee na maisha yetu mengine. Marioo yuko kimya, sio kwamba ajui na sio kwamba hayaoni haya ambayo yanaendelea. You never know, yani hujui moyo wa mtu ni kichaka, hujui Marioo ameandaa nini. Marioo anaweza akaandaa kitu akaja akafanya tu hapa, Chino akawa amepotea kabisa, au sio bana? Na kingine sasa, niende kwenye upande wa media. Mimi nahisi media ni wakati sasa tupunguze hizi story kwa sababu effect ni kubwa sana. Effect ni kubwa sana. Yaani kama tunaweza tukatolea mfano wasanii wengi sana wakina Aslay wale, kipindi wako kwenye peak kuna stories zilitokea tokea, Aslay mpaka leo unaona anasafa kurudi kwenye game. Umeelewa bana? Wakina Black the Prince au ni wasanii ambao inabidi tuwatolee mfano kutokana na hii situation ambayo inatokea. Ni vibifu vidogo tu vinatokea na nini na nini, mtu anakuja tu anakausha, unabonga unabonga unabonga, unaonekana unaongea sana, wabongo wanaanza kukuangalia, wanasema kumbe anaongea sana. Yule ambaye unamuongelea anakuja anatoa kazi, wabongo wanaenda kumsupport na kazi yake. Umeona bana? Kwa hiyo Chino Wanaman inabidi achill, achana hizi mbanga, japokuwa kashakosea. Yani mpaka hapa sasa hivi hata kama akisema enough, siwezi kuongelea sijui nani. Na actually nimeona kwenye Instagram yake amepost, amedai kwamba mimi bana kiukweli sitaki kuongelea tena mambo ya beef sijui ya nini au na nini, mimi sasa hivi nataka niangalie maisha yangu mengine, tuongelee vitu vingine. Lakini kiukweli ni kwamba Chino amechelewa tayari kuhusiana na hii story, kwa sababu ingetakiwa aache ile siku labda ambayo amefanya interview kwenye media moja tu akatoa ya moyoni, then after that akakausha. Umeona bana? Yani akakausha afu akaendelea kupromote ngoma yake. Lakini unaandalia yani beef unaiandalia media tour. Beef unaiandalia media tour. Yani ugomvi wewe na bosi wako unauandalia media tour. Hiyo ni noma. Kwa Chino inabidi achie, afanye vitu vyake, afanye mziki. Inabidi mziki uongee sana. Chino tukumbuke kwenye swala la kuimba bana, Chino hajui kuimba, ni kweli kabisa. Yani sio kwamba anajua hajui kuimba. Kwa asije akafikiria labda hiki nafasi alichopewa, na ukiangalia nyimbo nyingi ambazo zimefanya vizuri ni nyimbo ambazo ameshirikishwa na Marioo. Kuna ngoma yake kuna ngoma gani ambayo unaweza kusema okay, hii hapa ngoma ya Chino mwenyewe kaenda, tuiweke hapa, tuiweke kwenye list hapa, tuseme okay, Chino huyu hapa kaenda kwa sababu ya hii ngoma. Umeona bana? Kwa hiyo inabidi Chino akae chini, kama kuna watu wanamshauri inabidi wakae chini wafikirie sana, waone. Umeona bana, wajue jinsi gani ambavyo wanaweza akasolve. Marioo yeye avunge tu hivyo hivyo mwanangu. Yaani Marioo, mimi ushauri wangu ni avunge tu, avunge, yani atulie, asiongee chochote. Na Jaivah amefanya interviews na nini, ameongelea hayo mambo na nini, lakini Jaivah kama inawezekana naye achill. Ameshaongea yanatosha, avunge kabisa, asiongelee kitu chochote. Tumwache Chino kama alivyoahidi kwamba kuna muda utakuja kufika ndo utajua kwamba yeye alikuwa sahihi au Marioo ndo yuko sahihi, kwa sababu tayari kashatangazia vita. Kwa tumwache kama alivyoamua, lakini kiukweli mimi mtazamo wangu ni kwamba si entertain hii kitu, lakini Chino amezingua big time. Chino amezingua big time. Makosa ni moja kati ya sehemu ya binadamu, lakini ukianza kuentertain makosa ionekane wewe unataka kujisafisha, inakuwa sio nzuri. Imetokea situation mbaya, tafuta njia ya kusolve. Kama hamna njia ya kusolve, kausha, muda ukifika solve. Sasa unataka kutengeneza kama upepo uende nao, haujui kama upepo unapita. Upepo unapita, unakuacha wewe umeshangaa, maisha yako yanazidi kuwa magumu, unaanza kusafa kurudi kwenye game na nafasi hupati. End of the day story ya Chino inakuwa imeishia hapo na unakuwa unawakwaza Watanzania, au sio bana? Mimi ya kwangu ni hayo, ni maoni yangu. Dondosha comment yako kwa kama una maoni yako tofauti na haya ambayo mimi nimeyatoa, unaweza kudondosha comment yako na kuja nitaipitia na tutaidiscuss pia, au sio bana? Lakini usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tupandisha video zetu. Asante.